Mbele. Hawataki hata kuuliza hivi Yesu atazikwa vipi. Wengine walikuwa marafiki zake wa siri wamelala mbele. Na hapo ndipo pastor nafika mahali anasema kuna wakati mwingine kanisani kuna watu unaweza ukawategemea, lakini ikifika wakati wa kufanya kazi za kanisa wanalala. Wanaweza kuuliza hivi umeshafanya harambee ya kununua vyombo? Bado. Wanaongeza tena kwenda. Wanauliza tena hivi vipi mmeshamaliza kuweka vigae? Bado tuko nusu ya kanisa. Wanaongeza tena mita kwenda mbele. Wanakuja wanauliza tena hivi siku hii pastor mnamfanyia nini lini harambee yake ya kununua gari? Tunafanya mwezi wa 5 tarehe 6 nitakuwa na safari. Wanalala mbele. Nitetea kanisa la nani? La Mungu. Kwani unafikiri ni nani ambaye kwa kawaida tu alitakiwa awajibike kuutoa mwili wa Yesu msalabani? Ni wanafunzi wa nani? Ametembea nao, amefanya nao kazi miaka mingapi? Mitatu. Anapita nao kwenye magumu, anapita nao kwenye vurugu za maji baharini, wanataka kuzama. Yesu anajitokeza anasema, no, ninyi ni makamanda wangu, siwezi nikawapoteza. Hapana, wewe upepo tulia. Unapita kwenye wakati mgumu, Yesu anasema hapana, huyu mtu aliniamini, anakuja na kubeba. Jamii imesubiri kukucheka, lakini wanashangaa Yesu amekutetea. Halafu inafika wakati wa kazi za Mungu kanisani, unalala, unakuwa unatuchungulia tu hapo, wanaendeleaje? Wako wapi? Unasubiri siku kanisa tumemaliza vikao, na hey, ni kanisa letu, na Yesu Mavoko ni kanisa letu, kumbe hata mia hujatoa. Wiki ijayo tutakuwa na harambee ya kununua vyombo, tuongeze, hatuna power mixer. Wamechangaa bado ilipelea, tutafanya wiki nyingine. Mmemaliza? Imeshakuja na mixer. Si Mavoko tumenunua power mixer mpya. Hebu muulize jirani yako, unalala mbele au unalitetea kanisa la Mungu?